Tumempa maelekezo DC afuatilie kama wanafanya kama ilivyo kwenye mkataba, kwa sababu kwenye mkataba unasema ajira hizi za kawaida ambazo hazihitaji mtu ana qualification ya ajabu zitolewe kwa watu walio maeneo ya karibu. Vile vile wakitaka vyakula kwa ajili ya kambi zao na nini, waweze kukinunua kutoka kwenye maeneo yaliyo na mradi. Ndio tulivyokubaliana. Sasa nimemwachia hiyo DC afuatilie kama wanafuata. Sisi tuko hapa karibu sana, nitakuja tena siku nyingine, nitakuja kuulizia mambo yanakwendaje na DC atatuletea taarifa mambo yalikwendaje.
Hapa kuna ubadhirifu unafanyika, watu wanashindwa kuwa wakweli, lakini ukweli ni kwamba kuna watu kama ulivyoongea wanatoka mbali, wanakuja huko wanachukua ajira. Wapo hapa toka mwezi wa kwanza mwaka jana wanasubiri ajira, wanatuharibia amani. Sisi tupo hapa kwa kulinda amani na wote ni Watanzania, tutembee Tanzania na pasipoti. Tulichokuwa tunakiomba mkuu, wewe kama mkuu wa mkoa utusimamie katika hilo. Swala lingine la pili ni kwamba kuna vitu vinafanyika hapa mkuu, watu hatuelewi, vinaenda kinyume. Labda tukwambie tu, ajira zinavyotoka hapa tunaahidiwa kila siku. Kama Kadogosa alikuja hapa, mkuu wa TRC Amini, akatuambia hivi, ndani ya miezi mitatu wote tuliokwisha fanya interview tutakuwa ndani ya ajira. Lakini sasa hivi tunaenda mwezi wa tatu unaisha, hata nusu ya watu wa ajira hatujapata ajira. Kuna madereva washatestiwa hapa na muda mrefu, kuna maoperator washatestiwa na muda mrefu, administrative, vitengo vyote, position zote. Hatuchukui ajira, tunapangwa, tunayo familia, tuna majukumu, tunaishi huku nje, tumetoka mikoa mbalimbali. Kuna dada zetu hapa, ni mama zetu hapa, wana muda mrefu sana hapa, hawana ajira, wanapangwa siku hadi siku. Wanakuja wanakomea getini and then wanarudishwa nje, wanatoka from nowhere wanaingia ndani. Kwa hiyo vitu kama hivyo, mkuu wangu, hebu viangalie. Wewe ndio mkuu wetu wa mkoa, wewe ndio rais wetu kwenye huu mkoa, amini wa chama. Naomba utusimamie, utuangalie. Naitwa David Wangu Kunju, nyumbani Msoma.
Ameshasikia kuna moja la magari, nasikia malori yote hayajafika ya mradi, wanasema yameagizwa kutoka Japani, sijui kutoka wapi. Sasa mama amesikia, ambaye ni DC wenu, yeye ndio anatakiwa kusimamia kwa niaba yetu, kwa niaba ya serikali yenu ya Jamhuri ya Muungano, kuhakikisha kwamba mkataba unatekelezwa point kifungu kwa kifungu. Sasa nadhani umeyasikia, ulishakuja hapa nadhani ukapewa, sasa umeyasikia tena. Sasa tunaomba tena tukija siku nyingine yatakuwa yamepungua, maana lakini watu malalamiko waka yaishi, lakini yao yanapungua, sio watu katika miezi mitatu waliokubaliana, lakini hakuna hata mtu hata mmoja au wawili watatu walioajiriwa. Kwa hiyo naomba sana ufuatiliaji na kuwashirikisha. Unajua kitu kimoja nimegundua, hii miradi mikubwa hii unakuta wananzengo pale maeneo yaliyo kwenye miradi ile hawashirikishwi inavyotakiwa. Sasa nimewaelekeza leo kwamba wawe nawashirikisha, maana kuna uongozi, kuna mtendaji wa kijiji, unasikia, kuna diwani, kuna mtendaji wa kata, unasikia, kuna Chama cha Mapinduzi ambacho ndio tawala, uongozi wake upo. Kwa hiyo wote wale wakishirikishwa watakuwa na taarifa ambazo watakuwa wanawaletea nyinyi wananzengo vizuri na kueleweka vizuri zaidi.
Ni hakika vema na haki kwamba unatosha kuwa mwenyekiti wa chama wa mkoa wa Mwanza. Wakati unafanya ziara yako ndani pale kwenye mahojiano, nimekusikia jinsi ulivyo vizuri, mheshimiwa, unatosha kabisa. Lakini la pili niseme tu kwamba sisi tunashirikiana na viongozi wetu hapa maichara na viongozi wengine mahusiano, lakini hawa Wachina wanatufanya vitu ambavyo sio vizuri, na nadhani kumekisha kuwa kunatokea fujo hapa, mawe yanatukia mpaka huyu Inspector Azizi anakuja, huyu afande wa hapa wa nani wa TRC huyu kwa ajili ya kuja kuleta usalama hapa.
Nipigie baada ya dakika kama 10. Nipigie baada ya dakika 10. Wa Usagara.
Sasa hawa ni binadamu kweli, wametoka kwenye miji yao. Sisi kama viongozi tunakuwa na kazi ngumu. Mtu ameambiwa ingia, amepewa ajira, lakini akishaingia ndani pale HR amemwajiri, Mchina analeta mtu mwingine kwenye gari. Hiyo inaleta interruption ambazo sio nzuri, mheshimiwa mwenyekiti wa chama. Kwa hiyo tuombe kama ulivyosema mkuu wetu wa wilaya atusaidie, tushirikiane vizuri.
Nadhani mkuu wa wilaya na uongozi wa kijiji watalisimamia hilo.
Sisi hao ni Watanzania wote, sasa hivi ni Chama cha Mapinduzi, hakuna chama TLP wala nani. Wote tunaheshimu hii kofia. Hey, wewe ndio baba yetu sasa hivi. Hawa wa Chadema hawa nani? Tunaheshimu serikali iliyoko madarakani. Kwa hiyo mimi nadhani mtasimamia haki za Watanzania hawa waliopo.